Mtumishi wa Mungu, kwa nini umeziona kwa macho ukaamua kuzishika? Unamaanisha nini baba?
Ninawakagua wa ng'ombe. Unajua kuna wakati unaweza ukamletea babako ng'ombe ambao ni wagonjwa, kwa ndio maana nimeamua niwakagua wa ng'ombe kwa sababu niwe na uhakika kwamba wameniletea ng'ombe ambao ni salama.
Ndio. Ndio baba. Eh bwana, kwa vipi ulivyowakagua? Vipi wako salama?
Yaani nimeona vizuri sana na Mungu awabariki sana.
Eh bwana, safi sana. Hebu mzee wapigie watu mrusi kidogo, kamrusi mzee. Safi sana mtumishi wa Mungu.
Naamini nimepata mke kweli jamani. Nimepata mke. Nakupenda sana mke wangu na nashukuru pia kwa zawadi yako.
Nadhani uko upande wa nywesha wewe kwa mambo ya kamati ya mambo ya vinywaji.
Yes, ndio.
Nimeona kidogo soda zinaingia kwa mfululizo kwa mfululizo. Hii kaka, hii inakuwaje utaratibu wa soda kuingia huko? Inakuwa kila mtu analeta tu au mliwapa watu walete au?
Utaratibu wa vinywaji hapa ina maana kulingana na watu ambao tuko tumealika kwenye sherehe yetu.
Ndio.
Kuna wale ambao pia ni wanafamilia wanaleta vile vitu kwa sababu ya kusupport sisi kama sisi.
Ndio.
Lakini sio kwa kila mmoja hapa, ni wale watu ambao walipata mwaliko kama sisi kama familia. Ndio maana umeona hapa amekuja leo hapa.
Ndio. Kwa kuna kwa aliyepata mwaliko mara nyingi anakuja na crate ya soda na vingine.
Na inategemea sana aina ya mwaliko wake. Kuna wengine wa michango, kuna wengine tulialimiti kwamba lazima mlete hivi vitu, chakula, wengine soda kama ulivyoona maketa amefika pale.
Ndio.
Kwa ni ile programu ambayo tuko tumeiandaa kama familia, ndio maana ameleta vile.
Ndio. Bwana safi. Kwa hiyo mnategemea kuwa na makreti mangapi? Naona kuna kreti nyingi zimeingia za kutosha hapa.
Hata zihesabiki blaza, yani ni balaa.
Eh bwana.
Humo ndani kumechakaa.
Eh?
Yaani hata kuhesabu tumeshindwa kwa sababu chumba kama ulivyoona pale kimesheheni, kila kinywaji kipo.
Eh bwana, kwa hiyo watu watakunywa watasaza.
Yaani hapa blaza ni burudani. Kwa hiyo hapa ni full mzuka, watu watashiba, watasaza, kila kitu kipo.
Eh bwana. Eh bwana Gudi, labda huyu jamaa leo anayetoa mali rasmi labda ni nani yako kiongozi?
Yule ni mdogo wangu, mimi ni blaza yake, kwa ni familia.
Ndio. Ndio. Eh bwana, kwa ameamua kutoa mali, mlikuwa mmemshauri au yeye mwenyewe amejipanga huko?
Hapana. Kwenye ushauri tulimshauri, lakini hata pia lengo, unajua kwenye mambo kama haya hapa mtu anaamua mwenyewe.
Kapambana mwenyewe. Anakaza mwenyewe.
Kaza mwenyewe aliwasilisha wazo kwamba nataka kufanya hivi, nikamwambia yes, hichi ni kitu cha msingi.
Ndio. Kama familia mkalipokea.
Ndio hivyo.
Eh bwana.
Tukashauriana, ndio maana fanikisha hili hapa.
Wana muda gani kwenye ndoa yao jamaa mpaka leo wameamua kuhalalisha rasmi wazazi mpaka vijana?
Kama miaka mitatu.
Miaka 3.
Miaka mitatu, yes.
Eh bwana, hii swala la kutoa mali wewe unalionaje kiongozi?
Ndio.
Wewe ulishatoa kwako au bado?
Mi bado Mungu mwema.
Bado. Eh bwana, sasa
Ni jambo la heri kwa sababu unajua katika vitu hivi hapa katika mila zetu za Tanzania, ina maana unapofanya hivyo unahalalisha kwamba ni mke wangu wa halali.
ndio.
Ndio maana hata sheria ya Tanzania pia
Okay, unapotoa mali. Ndio.
inasimamia katika misingi kwamba huyu ni mke wako kwa namna gani vipi. Ina maana kama hujatoa mali sio mke wako. Kwa hiyo unapofanya hivi ina maana unahalalisha kwamba ni mke wangu halali, unaona.
Bwana safi sana. Kwa wageni wenu unawahakikishia kwamba wasio na hofu leo watakula watasaza.
Sawa. Yaani leo wasio na hofu popote walipo, kama kuna mtu yote anatazama hii TV, tunakaribisheni leo kwa sababu kila kitu kipo, maandalizi yako poa kabisa.
Ndio. Safi. Eh bwana.
Mimi mwenyewe nasimamia show, nahakikishia tuko pamoja.
Eh bwana, tuko pamoja. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Christian Mwambalaso, tuko pamoja brother.
Tuko pamoja Christian. Asante sana.
Fresh.
Do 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 ra do ra do ra do ra do ra do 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 ra do ra kwabu
Adie, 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 adie,
pororo do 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 ra.
Do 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 ra. Do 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 ra. Do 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 ra. Do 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 ra. Kwawu, nusu, kororo, sere, sarera. Do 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 ra. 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 Dora, dora, nusu, kororo, kwawu, Do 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 ra. Dora, dora,
Toya Labuni. Shimba, Bonga, Zakala, Atelema, Hablo Diallo, Yirikacho, Tikotisa, Simba, Bonga, Zakala, Atelema. Bozalaki kozela biso epai bomesana kozela. Tochange o, tokomi na bokoko, bokolanda. Baril ya pétrole, Achille Mongo, Chimène Motoari, Michel Mbongu PDG, Félicien Pambou, Nyata, Fred Ochoa, Maya Scott, Christ Itua, Serge Ombeto, Odette Ye, Sisi Kuka, GD, Best man le meilleur, Etonge Koinjo Atoya Labuni, Edi Ngoma, Tikulu Menga Meto, Katuzimba Kananzi Tikulu, Shimba, Bonga, Zakala, Atelema, Hablo Diallo, Yirikacho, Tikotisa, Simba, Bonga, Zakala, Atelema. Bozalaki kozela biso epai bomesana kozela. Tochange o, tokomi na bokoko, bokolanda. Baril ya pétrole, Achille Mongo, Chimène Motoari, Michel Mbongu PDG, Félicien Pambou, Fiston Ebanza, Yohan Sibayi, César Kuka, ouvre-toi. Willy Etoka, PDG, Dragon de la Monnaie. Mike Mwanga, Lebon Dingaoba, Iya, Pedro Diranda, Mbae. Kina Bopeto, Gentiny Ngobila, Mbaka. Iya.
Mtazamaji wangu, hii ndio kutoa mali. Sasa baba
Vijana we.
kwenye mlango wa kuingilia kwenye ukumbi wa hawa wakwe sasa upande wa kiumeni. Lakini kuwa mara nyingi wanakuwa hawa sasa wako upande wa kiumeni wanaingia kwa staili za kimuhemuhe. Hii ni staili ya kimuhemuhe wanaingia humu. Mtazamaji wangu, upande wa kiumeni wako wengi, familia ina watu wengi.
We mshenga wangu, najua idadi ya watu wako. Ingie hapa.
Hamna shida. Mtazamaji, huyu ni baba mkwe upande wa kikeni, ndio huyu anaamua kutoa utaratibu wa upande wa kikeni.
Naomba wewe usiyehusika usisogee eneo hili hapa, sitaki nikuone.
Mtazamaji wetu, hii ni Kasumulu TV inarusha moja kwa moja mubashara matukio kama haya.
Nimezungumza kwa sauti kubwa.
Huyu ni mzee upande wa kikeni, amesema upande wa kikeni akiingia humu kuna upande wa kiumeni.
Wewe utakayebisha ingia.
Mzee, watu wape mwongozo.
Jamani, kuna
Jina lako ni nani mzee wangu?
mimi jina langu naitwa Fred Amoni Wambalea, mchungaji.
Baba, uko wewe upande wa kikeni?
Ndio.
Na leo ndio watu na ndio dadake.
Mimi ndio dada yake na Angela.
Unaonaje ugeni uliopokea mzee ni mkubwa?
Ugeni huu nimefurahia sana.
Umefurahia sana.
Sana sana sana.
Ile hujapenda kwamba uchanganyikane ugeni na wa kike.
Sipendi kuwachanganya wageni wangu.
Kwa unataka wa kile kilicho safi.
Nataka wajistarehe jinsi wanavyotakiwa.
Safi sana mzee. Bwana guri sana. Bwana piga kelele. Leo moja kwa moja umerusha moja kwa moja live mubashara na Kasumulu TV.
Ndio.
Vipi ugeni uliofika kwenu, unaupokeaje ugeni kama huu?
Naupokea kwa vizuri.
Ndio.
Nawashukuru sana wageni waliokuja kwa jinsi walivyotufanyia na kwa wema wao na kwa kitu walichotuletea, tumekipokea kwa mikono yote miwili.
Ndio. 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 Jina lako kaka?
Naitwa Emmanuel Shabani.
Mambo yanakuwa yameanza sasa, safari sasa ya utoaji mali ndio inapoanza hapa. Huyu msema chochote upande wa kiumeni.
Ndayo. Mbirike. Ng'ombe tayari ndwere. Ndayo. Ndovira.
Mtazamaji wetu, jambo la kwanza ni ng'ombe nne. Anasema zote mereta, wanaenda kuhakiki ng'ombe kama kweli ziko nne na je zinaumwa haziumwi. Mtazamaji wangu, tuko moja kwa moja mubashara na Kasumulu TV, tunakupeleka matukio mwanzo mpaka mwisho. Mzee anaishika kidogo, huyu ndio mchungaji kidogo anaziweka mikononi mwa Bwana. Ng'ombe ya pili ndio hiyo, naye anaishika. Mchungaji kuna jambo anafanya, anaposhika ng'ombe kuna kitu anakigundua. Kwa nini umeziona kwa macho ukaamua kuzishika? Unamaanisha nini baba?
Ninawakagua wa ng'ombe. Unajua kuna wakati unaweza ukamletea babako ng'ombe ambao ni wagonjwa.
Ndio.
Kwa ndio maana nimeamua niwakagua wa ng'ombe kwa sababu niwe na uhakika kwamba wameniletea ng'ombe ambao ni salama.
Ndio baba. Bwana, kwa vipi ulivyowakagua? Vipi wako salama?
Yaani nimeona vizuri sana na Mungu awabariki sana.
Bwana, safi sana. Ng'ombe limeisha, tunaingia kwenye kipengele cha pili.
Kipengele cha pili.
Mkaja wa mama.
800,000.
800,000.
Ni shilingi 800,000.
Na iko keshi.
Na iko kesh kabisa.
Hamna labda kujipunguza.
Tumejipanga, tuko vizuri.
Mbelie mbelie hali. Na unapozidi kuona moja kwa moja haya matukio ni mubashara na Kasumulu TV. Mtu mwingine unayetazama TV hii ujifunze kutoa mali.
Ngoja tutamwita shangazi kwanza.
Upande wa Wanyakyusa desturi zetu tunatoa mali ng'ombe kuanzia 4 na kuendelea. Na huu upande ni upande wa kikeni na upande wa kiumeni, yani moja kwa moja zinaungana pande zote mbili kuwa kitu kimoja. Mtazamaji wetu, tunakurushia matangazo hayo moja kwa moja mubashara na Kasumulu TV online.
Kwenye YouTube yako hakikisha unaandika Kasumulu TV, afu unabofya pale una subscribe, matukio haya mubashara unayaona jinsi ya kujifunza kutoa mali. Asante sana
Ndio maana nimekataa, nimesema haijatosha.
mtazamaji wangu. Katika 800,000 upande wa Kimenyi ameleta 600,000.
Kaongeza.
Naam, mtazamaji wetu mubashara na Kasumulu TV. Haya ni matangazo yanarushwa live moja kwa moja. Hii zoezi la pili, ya kwanza ilikuwa ni ng'ombe 4 imekamilishwa, lakini hii sasa ni mkaja wa mama mzazi 800,000. Je, upande wa Kimenyi wana 800,000? Na mtazamaji wetu piga magoti kwa ajili ya kina mama. Mtazamaji wetu, huyu ni mama amepokea, lakini anahesabu mama baada ya kupokea anazihesabu. Hii ni desturi ya Wanyakyusa, wakifanikiwa huwa wanalala chini, yani kuonesha upendo na shukrani. Ulipanga ngapi mama?
800,000.
Na umepewa keshi.
Nimepea keshi.
Unalipi la kuambia wakwe zako umekupa hela zako keshi? Na wewe ni nani? Shangazi, bibi?
Nini mama?
Mama, umepewa ile ya uchungu.
Ni mama.
Haleluya.
Amina.
Vigelegele kwenu kina mama. Hapana. Hiki ndio maiki ya kukura amaso gala je bila hizo na kama maso.
Hapa msingi.
Na mtazamaji wetu, hapa ni mapatano na makubaliano. Kuna nafasi ya kukaa, amekubali. Wameajenga. Mzee wangu, Kesho umepewa ngapi mzee?
Nashukuru. Yaani hapa wamenipa 700,000.
Ndio. 700,000. Ilitakiwa shilingi ngapi baba?
Nitakiwa nipewe 800,000.
800,000. Lakini unalipi la kusema kama mtumishi wa Mungu baada ya kupambana?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu siwezi nikafungana na shemeji zangu kwa sababu wananipenda.
Amina. Amina. Safi sana. Wewe ambao hujatoa jifunze kwa hawa wanaotoa sasa. Hii na wewe usije kaleta usumbufu mbele ya safari wakati umekaa na mtoto wa watu. Naam, mtazamaji wangu, amepokea shangazi hela. Ni shilingi ngapi?
400,000.
400,000. Unalipi la kusema shangazi baada ya kupokea hiyo hela? Shangazi amepokea hela. Na upande wa kiumeni na wa kike sasa.
Tunashukuru sana.
Hii inaitwa Wamanyene. Kiongozi, labda vipi mmesha clear kila kitu?
Asante, tunamshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri.
Mambo yameenda vizuri?
Tumeshamaliza kila kitu, ni amani, amani, amani.
Ndio. Ndio. Kaka, watu wangetamani kaka kujua jina lako ni nani kaka?
Tunaishukuru familia imetupokea. Mimi naitwa Nicodemus Mwakieja.
Nicodemus Mwakeja.
Ndio.
Kaka, kuna watu wengine hawatoi mali kwa wake zao. Ungeshauri kitu gani kaka? Nadhani nyinyi mmeamua kuja.
Ninachowashauri kabisa, kwanza hata kibibilia ni dhambi, hata kijamii ni dhambi.
Ndio.
Wajitahidi tu watoe mahali, kwanza ni heshima, wanajipatia wao heshima pamoja na kumheshimisha mke aliyeoa, kuonyesha kwamba anampenda kweli, na yeye sio mbabaishaji.
Ndio. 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 Ndio.
Huo ndio wanaume, uwajibikaji huo.
Ndio. Lakini vipi mila ya Kinyakyusa upande wa mali vipi ikoje kaka? Naona kama kuna kuwa na gari sana. Nini shida huo?
Mila za inategemea na familia, sio gari, ni kawaida tu.
Ndio. Ni kawaida.
Hata wakikwambia lete ng'ombe 10, sio kwamba walete wote kwa pamoja, wanaweza kuleta baadhi wakapokea, afu kaendelea kutafuta.
Ndio. Ndio. Asante. Nadhani mzee mko upande wa kiukeni, lakini pia nadhani tunajifunza mengi kupitia haya mambo. Jina lako ni nani baba?
Kwa jina naitwa Petro.
Ndio. Petro.
Yeah.
Petro, kwenye utoaji mali unakuoneje kwa msafara waliokuja nao watu wa siku ya leo?
Wamefanya vizuri, wamemaliza sheria zote.
Wamefanya vizuri. Ndio.
Yeah.
Baba, jina lako ni nani?
Naitwa Makaringa.
Makaringa.
Yes.
Umejifunza nini katika swala la utoaji mali baba?
Kwa ujumla nimejifunza kuwa watu hawa wanayo heshima,
Ndio.
wana moyo wa utu na ubinadamu.
Ndio.
Kwa namna walivyofanya, tunazidi kuwaombea kwamba hata mtu mwingine aweze kuiga kwa namna hiyo.
Ndio. Safi sana.
Inaonyesha upendo na mshikamano.
Ndio. Asante sana. Ndio utoaji mali pia nao umehusika mzee wangu.
Sana kwa sana.
Umejifunza nini baba?
Mimi nimejifunza kwamba hawa watu wageni wetu ambao tumewapokea kwa leo ni watu ambao wamekuja kwa hekima kubwa na wamezingatia yale ambayo tuliwaagiza, kitu ambacho kwa kweli wametufurahisha sisi kama wenyeji.
Ndio. Ndio. Safi sana. Safi sana. Jina lako unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Zakayo Mwangunga.
Mali mlichopimiwa mmeshaitoa.
Nimeshaitoa yote.
Kwa wifi na ungemwambia nini baada ya sasa mnakabidhiwa rasmi wifi sasa?
Wifi awe huru, awe na amani, tunampenda sana.
Eh.
DJ, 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 DJ. Iko ni chombo chetu. Hebu angalia watoto wetu wanakuongoza wakwende. Nifuate. Naomba unifuate huku sasa. Alipita sehemu nyingi alisema hapana. Wa kwangu yuko Mkonga. Aisee. Iko ni chombo chetu. Yes. Yes. I say. Yes.
Ngali kwenye bwana, tuko ngali ngali.